Nyuma, twende mbele. Ninaposema twende mbele, twende na usasa. Mtu kama Lazaro uanze kumwekea vitu vya namna hiyo, na hisi ukimwekea hata vitu za namna hiyo anaweza kukua tabu.
Okay.
Mimi naona kwamba eneo la kudansi labda tu kama hiyo kulegeza legeza macho kama vile ni mtu anataka kufariki, hiyo yenyewe tunaweza kunani, lakini mapiano jamani, kanisani sio dhambi, sio dhambi.
Amina. Alafu hebu imba tena. Nini viumbe vyote?
Katika viumbe vyote vilivyoumbwa, mwanadamu kaumbika kuliko vyote.
Ndio. Aswadata babangu. Sauti yako ni tamu kabisa. Yaani nimekusikia umeimba nikasema acha nikusikie ukiimba zaidi. Kwa hiyo Lili, tuna baba hapa, praise team ya wababa. Mnaweza mkamunga, si ndio baba wao hupendi kuimba?
Mimi ni mwimbaji sana, sema tu nimezama kwenye uinjilisti.
I'm very prophetic. Ha, I knew it. You're blessed, sir.
Asante sana.
Amina. Makofi kwake. All right. Mwingine ambaye twende kwa mama pale. Jina lako mama?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naitwa Mema.
Okay.
Naomba tu kukumbuka kwamba mziki uliumbwa na Mungu mwenyewe, na Lucifer ambaye ndio sasa hivi anasemekana ndio baba wa ulimwengu huu anayesababisha shida huko katika ulimwengu wa mziki duniani, ndiye aliyeumbiwa kinanda kwa makusudi ya kumwabudu Mungu peke yake.
All right.
Kwa hiyo Mungu anakataza sifa na kudansi, na katika Biblia ukisoma kuna vifaa vilivyozungumzwa kwamba hiki kifaa kipigwe hiki na hiki na hiki, yapigwe makofi, watu waimbe kwa sauti za juu wakicheza. Sasa haijaandikwa akichezaje, na kama Mungu alikuwa na makusudi apigiwe mziki adansi, yaani dansi ifanyike kwa ajili yake, maanake ni kwamba anatarajia kanisa lifanye. Kwa hiyo duniani huko wameiga kutoka kanisani, maana Lucifer huyo ndiye anayewaongoza, aliyoandaliwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mama. Jamani, makofi mengi kwa mama. Safi kabisa. Mwingine jamani, chap chap. Chap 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 chap.
Vijana wana mawazo hapa.
Chap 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 chap.
Hapa mbele kuna mkono.
Mama Barbara, kuna mkono hapa kwa Mama Barbara.
Kuna mkono pia pale juu.
Okay. Can we have another person kwenye microphone ili Anita siwe anazunguka sana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.